Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Katule Godfrey Kingamkono ametaka kufanyia kazi mafunzo ya wanagenzi yaliyotolewa na chuo cha KYELA Polytechnic College yani KPC dhidi ya wanafunzi zaidi ya 300 ili kuleta matokeo chanya kama serikali ilivyokuwa imedhamiria wakati wa kuandaa mpango wa mafunzo hayo. Ameyazungumza hayo katika mahafali ya kuhitimu mafunzo hayo ambapo alialikwa kama mgeni rasmi, huku akielezea kufurahishwa na ripoti iliyotolewa kuhusu ubora wa wanafunzi hao sambamba na namna mahafali ilivyoandaliwa. Hata hivyo, amesema halmashauri ya wilaya ya Kyela itaendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi hao kupitia vikundi vilivyoungana kwa utaratibu rasmi na kuendeleza juhudi zilizoanzishwa na ofisi ya Waziri Mkuu.
Tunaamini leo hapa ni safari ambayo ni zaidi ya miezi 8, tumekaa madarasani, tumekwenda huko field kujifunza kwa vitendo, lakini lengo ni kwa ajili ya kuweza kujijengea uwezo wa kujitegemea. Naomba kwanza nianze kutoa nasaha kwenu leo nyinyi wahitimu. Mmeshapata mafunzo, serikali imegharimikia kwa gharama yake, basi naombeni mafunzo haya kwa kila mmoja akaishi kwa vitendo, lakini pili mkafanye majukumu ambayo kwa kila mmoja ameweza kujifunza. Naomba niseme ziko changamoto zimeongelewa. Ndugu mkuu wetu wa chuo mmezungumzia kwamba viko vikundi vitano viliomba mikopo, lakini viko vikundi viwili ambavyo vinatarajia kupata mikopo. Naombeni niseme haya kwa niaba ya halmashauri ya Kyela. Sisi tuko kwa niaba yenu wananchi wote wa wilaya ya Kyela na baraza la madiwani. Moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba fursa zozote zinazowagusa vijana, watu wenye ulemavu, wanawake katika mikopo, tunaendelea kutekeleza hayo baada ya makusanyo yetu ya ndani. Naomba nitoe nafasi hii kwamba vikundi vyote ambavyo vimeomba hivyo vitano niwahakikishie vitapata mkopo. Lakini niwapongeze sana. Tumeona hapo wako watu waliojifunza mambo ya tehama, mambo ya ushonaji, mambo ya saloni, useremala, uwashi, mambo ya umeme, ufundi na uchomeleaji na usimamizi kwenye masuala ya hoteli. Naomba niseme tu bila mashaka, hakika mkuu wa chuo na walimu wako, kama ni elimu mliowafundisha basi mmewafundisha, ongeleni sana, maana wameonyesha kwa vitendo, na Mungu awabariki sana vijana wetu. Ingawa ziko changamoto mmeweza kuzisema, naomba nizichukue kadi zile ambavyo nimeweza kuzipata kwenye risala yenu, lakini niahidi kwamba nataka tuweke alama kubwa kwa chuo chetu ambacho leo tuna uwezo wa kuwa ni jiko la kuchochea maisha ya kesho, na nyinyi mkifanikiwa, naamini itapelekea hata mtu mwingine nje na serikali aje ajifunze. Lakini kama nyinyi hatukuwasapoti mkuu wa chuo, maana yake watu watasema hata waliosoma sasa anafanya nini? Kwa hiyo tunaamini katika haya ninayosema yanakwenda kufanyiwa kazi.
Naye mkuu wa chuo cha KYELA Polytechnic College KPC Dr. Salatiel Moyo Mwakyambiki amesema ni jambo la kupongezwa kwa serikali ya Tanzania kwa kuwa imekuwa ikitekeleza kwa vitendo sera zote zinazowahusu vijana kwa kuwawezesha kama ilivyo sasa kupitia mafunzo haya ya wanagenzi yaliyotolewa na vyuo pendekezwa vyote hapa nchini.
Wakati wa siasa ni kilimo. Vyuo vilijengwa karibu nchi nzima kuhakikisha vijana wanajifunza juu ya kilimo na wanakuwa mahiri katika eneo hili, na vijana wengi walijifunza, na vyuo vilivyokuwa vinaitwa Folk Development Colleges viliandaliwa nchi nzima na kila mmoja alienda kusoma. Na kwa Rungwe, wakati huo Rungwe ikiwa inachukua na Kyela, kilikuwepo pale Katumba na kilikuwa kinafanya kazi hiyo. Tulipobadili mwelekeo na kukaribisha sekta binafsi, pia nchi iliandaa mazingira bora ya uwekezaji, lakini pia ilitoa masomo ya ujasiriamali ili kila kijana aweze kuingia katika wakati huu au awamu hiyo kwa umahiri mkubwa. Na ndio maana nchi nzima sasa vijana wakawa wafanya biashara, wengine wakajitokeza kuwa wamachinga na wengine wakaanzisha umachinga wakakua na kuwa wafanya biashara wakubwa. Kwa hiyo maandalizi ya vijana Kuelekea kutekeleza sera ya nchi na hasa sera ya uchumi imekuwa ni jambo kubwa na limekuwa la msingi na limefanyika wakati wote nchi ikiwa inafanya shughuli hiyo. Na kwa sasa tumeamua kujenga nchi ya viwanda. Tunapojenga nchi ya viwanda, utekelezaji wa sera hii unafanywa na akina nani? Unafanywa na vijana, vijana walioandaliwa vizuri ambao kwa kweli wataingia kwenye ajira ya viwanda na kufanya viwanda viweze kuenea na kufanya kazi kwa umakini. Kwa hiyo ukisikia uwanagenzi ni maamuzi ya kisera ya kuiandaa jamii ya Watanzania na hasa vijana kuwa ni jamii ya mafundi. Na ndio maana Kyela kwa sasa tumeingiza mafundi zaidi ya 337.
Kwa upande wake, Upendo Mwinuka amesema vijana waliohitimu mafunzo hayo awali walikuwa vijana waliopoteza matumaini, lakini kwa sasa wamekuwa vijana wa kuigwa ndani ya jamii kutokana na ujuzi walioupata kupitia chuo hicho.
Walikuwa ni vijana waliokata tamaa na walikuwa wakiwa nyumbani pasi kuwa na shughuli zozote, lakini kupitia mafunzo haya wamepata ujuzi na sasa wako tayari kulitumikia taifa hili kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya mpaka taifa kwa ujumla. Lakini pamoja na utayari wao, wametoa changamoto chache ambazo pia wanazitupa kwa serikali iweze kuziangalia kwa jicho la tofauti. Moja, wamesema pamoja na kuwa na ahadi ya kupatiwa mikopo kupitia vikundi vitakavyoundwa hapa chuoni, mchakato wa kuunda vikundi mpaka kupata mikopo si rafiki sana kwao, kwa sababu wanaanza shughuli hiyo wakiwa wanafunzi, na pale inapolazimika kuhitaji fedha wanajikuta kwamba wamekwama. Lakini pia wanaomba serikali iweze kuangalia pia uwezekano wa kutoa walau vifaa vichache vya msingi kwa wanafunzi mara wanapomaliza, kwa sababu wengi baada ya kutoka hapa sasa wako mtaani na wanajikuta wanaweza wakashindwa kufanya vizuri kama walivyofikiri kwa kukosa walau vifaa vichache vya msingi. Kwa hiyo hilo pia wanaomba serikali iliangalie vizuri. Lakini pia vijana hawa wameiva kweli kweli. Tuliotangulia tumepata nafasi ya kuona kwa macho vitu vichache ambavyo wao wamejifunza wakiwa hapa chuoni na tayari wamekwisha kuanza kuvifanyia kazi.
Mahafali hayo yalihusisha vijana zaidi ya 300 yaliyoambatana na utoaji wa zawadi kwa walimu waliofanya vizuri tangu kuanza kwa mafunzo mpaka mwisho ili kuleta chachu kwa watumishi wengine kufanya vema zaidi, kwa kuwa chuo hicho bado kinatoa elimu kwa wanafunzi wengine kupitia kozi mbalimbali zinazopatikana kupitia chuo hicho. Baraka Mwakabongo, Baharia TV.